Kwa majina ni Cynthia Koth, Women Rep Bunge la Wananchi. Nataka kuongea na huyu James Orengo. Orengo, tuliona jana ulijitangaza ati wewe ni party leader wa ODM. Tunataka utuambie hiyo party leader wako wa ODM hiyo ulichaguliwa na nani na ulichaguliwa wapi na ni lini? Juu sisi kama wana ODM mwenye tulikuwa ndani kutokea kitambo hatujui na hatujui ulichaguliwa wapi. Tunataka utuambie kama wale watu wa Jacaranda wenye wanafuatana na wewe kila time, ukiwapea 200 200 wakuje hapa watangaze jina yako. Yule kakijana kengine kanajiita Isaac anakuja hapa Jeevanjee ati anasema wewe ndio party leader wa ODM. Tunataka kuambia nyinyi wakina Isaac na huyo Orengo wenyu, nyinyi kama nyinyi mnakula pesa ya Orengo mkidanganya huyu jamaa ati yeye ndio party leader, ati mtamsupport, mtakuwa nyuma yake. Tunataka kuambia party leader tunamjua na ni yule mzee, na yeye ndiye anatuonyesha direction nzuri ya kuenda. Na wewe Orengo, tuko na wewe, tuko na wewe na tutaona hiyo maneno ya party leader ulianzia wapi na umeconsult kina nani. Juu sisi kama wana ODM hatuna hata habari. Juu unatembea na wale vijana wengine wa pale wawili wadogo wadogo, unawadanganya, wanakufuatafuata juu ya shilingi 200. Tuko na wewe na tunataka kukuambia baba akikufa alituacha kwa ODM, na mtu mwenye alituacha naye kwa ODM alikuwa pale kwa serikali kwa mkono ya Ruto. Sahii Ruto wameshikana na Oburu Odinga. Oburu Odinga ndio tunamjua kama yeye ndio party leader wa ODM. Si hizi vitu zingine yenye unataka kuja hapa kutuambia. Tunaona hapo unakuja tunasema ati wewe ni Linda Mwananchi. Sasa saa hii mnataka kwanza, kesho hiyo rally yenye mnaenda kesho pale Kisumu, mtaenda mtaingia, hatutawaguza, lakini juu mmezoeanga kukalia president mkiimba one term, one term, najua tushajua nia yenyu ni gani. Kisumu mtaenda mtaingia na mtafanya hizo vipindi zenyu, hakuna mtu mwenye atawaguza. Lakini juu venye mnapanganga ati mtembee muende mahali mtajipangia hiyo tear gas yenyu mnapanganga, mnapanga pale magoons wakuje wapige, ndio mseme ati serikali amewatumia magoons. Tuko rada yenyu na kuna venye mtatoka hapa muende Kisumu na muharibu jina ya Kisumu. Juzi Osotsi amepigwa na wakasema ni watu wa Kisumu. Nataka kuambia nyinyi watu wa Kisumu watakaa na watatulia, na mkipigwa Kisumu tutajua ni nyinyi ndio mmejitumia au magoons, na nyinyi ndio mmekuja na hiyo tear gas yenyu ya kujipiga nayo ndio mpige nayo rais. Na sisi tunataka kuambia hii Kenya, kama sisi pia wana youth, hata sisi ni youth na tuko youth na tuko kadi, hata sisi na tuko kadi na two term, tutamenyana na nyinyi juu mmekuwa hapa, nyinyi ndio mnaharibu hii Kenya yetu juu ya uchuki na ukabila. Kwanza wewe Orengo, wewe Orengo, wewe tunajua na tunajua kudeal na nyinyi. Na hapa mbele sahii mtangetanga tu hivyo venye mnatanga, hata hakuna kitu yenye utapata. Hata juu hata wewe mwenyewe president alikupea pesa ya empowerment ya kuenda kusaidia nayo watu huko Siaya. Si ulirudisha pesa? Ja utaki wananchi wa huko maendeleo? Huh? Hautaki country yako maendeleo? Tunajua kazi yako na tunajua venye tutadeal na wewe hapa mbele. Jilinde, jiite tu hivyo mwananchi, linda mwananchi na usimame hiyo president yenye unasema unataka kusimama president. Utabaki mapema na utaenda nyumbani na hata siasa yako itaisha mapema. Na mimi nakuambia na sisi kwanza, kaa ukijua wanawake ndio wanapeananga president, wanaekanga president kwa kiti. Raundi wanaume wakipigana huko wakisema one term, hiyo president one term, sisi tutatoka nje juu sisi ndio tuko na kura. Au maGen Z wenye wanaita maGen Z, sisi ndio mama yao maGen Z, na sisi ndio tunaweza ongeleza hao maGen Z. So hapo jitayarishe 2027 tuko na wewe. Hata ukitaka nini, hata huko kwenyu Tuko na wewe. Juu nyinyi ndio wale watu wenye mnaharibu hii Kenya yetu. Hamtaki maendeleo ifanyike kwa hii Kenya yetu.